Rafiki, ni moja kati ya muda mzuri kabisa umewahi kutune in. Tumemaliza part 1, leo tuko part 2 ya mwendelezo wa somo bora kabisa kuwahi kutokea kwenye episode hii. Karibu tuendelee kujifunza. Usiache kumwalika rafiki yako. Karibu darasani. Amen.
Lakini there is something that is made anew. Sasa let me say something here. Lazima ujue mwanadamu yukoje. Sasa kama hujui mwanadamu yukoje, huwezi kuelezea badiliko limetokeaje na kila sehemu ya mwanadamu inahitaji nini. Kuna wanadamu hapa? Kuna wanadamu hapa? Maana inawezekana mtu ajui kwamba ni mwanadamu. So nikamuuliza watu, jamani, wenye mwili wako hapa? Watu wakawa wanashangaa. Okay. Twende hivi. Mtu, nikizungumzia mimi na wewe, kwanza hivi tunavyoviona hapa sio ninyi. Nyie hamuonekani. Tinting. Habari kamili. Kwa huyu hapa aliyesimama mbele yangu anayeonekana sio Rosemary. Rosemary yuko wapi sasa? Okay, let me say this. Mtu ni roho. Na ndio maana watu wanasomaga Genesis, watoto huwa wanauliza maswali, hatuwajibu vizuri. Sasa Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Si tunawaambia, watoto wanauliza, and okay, how does God look? Tunaambia, yeah, he must have a certain color. Which color? But he say he made, okay, you are black, I'm white. So how are we made from the image of God? Isn't it? Si ndio, eh? Watoto wanauliza genuine question. Kwa sababu tulikimbia mafundisho, tunasema, I'm not a pastor. You are not what? A pastor. Ngoja kiumane, utagundua kwamba every mzazi is a pastor. Umeona, eh? Lakini ni swali ambalo mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza zamani. Sasa Mungu ametumbaje kwa sura na mfano wetu? In fact, kuna derivation yake mpaka kwenye Agano Jipya, lakini still makes sense. Nia ya Mungu ilikuwa ni mwanadamu awe sura na mfano wake. Okay, sura na mfano wa Mungu ni kitu gani? Sababu sio, unaona tafsiri ya sura pale, tunaweza kuja hapa. Unaona Kiswahili imeweka neno sura, tayari tumekuwa confused kabisa. Ndio maana Kiingereza anasema the image and likeness of God. Okay. Tukiulizwa hapa leo tunajibu zaidi Mungu ni roho. Ni ngumu? Nauliza Mungu ni roho. Is that a discussion here? Mkristo yeyote anajua Mungu ni roho. Si sawa? Si sawa? Okay, kama Mungu amesema tumembe mtu kwa sura na mfano wetu, alikuwa anazungumzia kitu gani? Roho. Haiwezi kawa nini? Vichwa vyetu hivi, rangi zetu hivi, tumetofautiana. Hatari sana. Mungu angekuwa sura yake ni bilioni bilioni sura. Amechukua sura ya fulani kidogo hapa, hapana. Lakini the fact is, mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa ndani ya mwili. Hiyo definition ukiikosa utapata tabu kwenye kuelezea wokovu. Na hizi zote zinashughulikiwa katika Kristo, zote hizo tatu. Yesu amezikomboa zote, and there is a way ukombozi wetu umebeba hizo sehemu zote tatu. Mtu ni roho, I am a spirit, okay? I have a soul and I live in the box called the body. My body is not me, my body is my current house. Narudia tena. My body is not me, oh. This is the house that carry me. Umewahi kuona tuwavuzikaga anasema huu ni mwili wa marehemu? Sababu mnaogopa kuwaita hivyo. Mwili wa marehemu. Marehemu mwenyewe kaenda wapi? Ashasepa. Na tunasema kabisa mwili umeacha, roho ina nini kinaacha ingine?
Roho imeacha mwili.
Kipi kinaogopa kingine? Roho imeacha mwili. Sasa kuna wengine wanasemaga Israeli akachukua roho. Malaika mtoa, malaika anaitwaje yule malaika? Malaika mtoa roho Israeli amechukua roho yake. Alafu amemwita Israeli. Jamani, haitwi Palestina. Malaika mtoa roho anaitwa Israeli. Kuna mizungu mingi sana kwenye dunia hii na haiko kwenye Biblia huyo malaika mtoa roho. Israeli sio malaika mtoa roho kibiblia. Anyway, kwa hiyo unaona there is what we call mtu ni roho anayo nafsi na katika mwili. Okay, mtu anaposema ameokoka au amefanywa upya, what are we talking about? Nini ambacho kimefanywa upya? Nini ambacho kimekuwa regenerated? The spirit. Umeona inafanya kazi? The spirit. How long does regeneration happen? Is an instant. Unapoamini hapo hapo, kwa sababu mwanadamu hakuumbwa. Unaona mpango wa Mungu tangu mwanzo ni mtu awe sura na mfano wake. Hiyo maana yake roho wa Mungu awe ndani ya roho ya mwanadamu. Ndio maana kwenye new creation tunasemaje? Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, sio mwili mmoja naye, ni roho. It's union where? In the spirit. Kwa roho wa Mungu na roho wa mwanadamu anaungana. Na pay attention to this. Niliwahi kusema, narudia tena, mwanadamu hakuumbwa awe independent. Hakuumbwa awe without God. Mungu alitaka awe a helper in a man. Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa nini? Msaidizi. Kwa mtu anapomwamini Yesu Kristo, he's going to the state where his spirit is united with the spirit of God. Na kwa sababu Roho wa Mungu ana uwezo, anayehuishwa na kufanywa upya sio roho wa Mungu. Ni roho wa nani? Roho wa Mungu na roho wa mwanadamu, yupi ambayo ni strong component? Roho wa Mungu. Kwa anayekuwa revived ni nani? Ni roho wa mtu. Iko sawa eh? Kwa sasa Mungu hakulazimisha ya kwamba atuzae in union. No. Alitupa choice ya kurelate na yeye or not. Mtu mmoja akasema, kwa nini Mungu ametupa free will? Nikasema, can you relate with a robot? Can you be in love with a robot? Unajua pendo tamu lile ambalo ni free will. Mtu ana uwezo wa kumchagua mtu mwingine akakuchagua wewe. Hawa hamuelewi hiyo jamani. Mama amesema pekee. Nyewe wengine hamuelewi hiyo. Nitatafuta watu wote mnaohusiana nao ni jamani, hawa hawaelewi upendo hawa. Waacheni. Mama amenyamaza, anaongea mambo mazito namna hii. Jamani, strength ya upendo ni free will. Among, nasema hivi, nimekuchagua wewe uwe wangu. Nasema katikati ya wanawake wote umenichagua mimi, katikati ya wanaume wote umenichagua mimi. Then you calling it love. Au nyewe mnaonaje? Ndio maana kuna visentensi vyenye kwenye mapenzi watu wanapenda, you are the one and the only. Eh? Mine alone. Watu wanapenda kitenzi kimilikishi, mine alone. Eh? Zamani kuna mtu aliniambiaje? Aliniambia you are my number one. Nilimind sana. Number one. Who's number two? Kwa hiyo maana yake nikidondoka tu kidogo naokota mwingine. Hiyo sentence it has to be changed. Number one. Siwezi. The one and the only. Umeona bwana? Wewe unakubaje kuwa number one? Kwamba mtu anategeshea tu uteleze, achukue number 2. Kwa nini weke kwenye choices? Natakiwa hivi mimi peke yangu. Mapenzi ni umiliki, au sio? How can I be number? So with free will, so that you can have a ability to choose, and then you still choose what? God. Ndio maana since Genesis unaona kabisa mauti na uzima ziko mbele yako, chagua uzima ili upate. Maana yake nichague mimi. Mungu anakupa multiple choice, Na anakupa jibu, chagua mimi. Because love is when you have alternatives and then you choose God. Umeelewa maana yake? Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho kinafanya kazi. Kwa hiyo mwanadamu amepewa hiyo uwezo wa kuchagua, actually kumkubali na kumkataa Mungu. And that's why injili inakuwa nini? Persuasion. Injili ni ushawishi. Tunapohubiri injili tunawashawishi watu wa kwamba hey guys, you have options but choose God. Umeelewa maana yake? Since Genesis Mungu anafanya persuasion. Niliwahi kuambia even the reason God does miracles is to persuade us. Tumeona kwamba we have a loving God who is powerful. Na still wahuni walikuwa wanachagua kinyume. Wanadamu ni watu wa ajabu sana. Watu wengi wanafikirigi ukifanya miujiza peke yake watu watamkubali Mungu. That's not true. Unajua Wayahudi ilipigwa miujiza jangwani, lakini wakienda step mbili mbele wanakumbuka Misri. Wamevuka bahari ya Shamu, ukuta umesimama wa maji, wakapita katikati. Oh, Yehova ni mkubwa sana. Oh, yeah. Mariamu akaanza kupiga mashairi kwenye sura ya 15 kitabu, akapiga mashairi pale, watu wakafikiri wameelewa, na dance wakakatika, we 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 we, tumeona mpanda farasi na farasi wake wameingia kwenye magari na wanaimba ye ye ye, mbele tu pa wakazingua. Akakumbuka giligilani. Unajua kuna vitu watu wanauliza, hawa watu wamekumbuka nini? Giligilani, hoho, matango sasa. Wayahudi wamenishinda tabia. Can you imagine? Watu wanakumbuka giligilani. Bora Wamasai tungekumbuka nyama. Giligilani. Kweli unaweza kuwatoa watu Misri na usitoe Misri ndani yao. Wale watu waliibeba Misri imekakamaa kwenye subconscious. Kitu kidogo tu umetutoa ili utuue jangwani. Yaani kitu kidogo tu, njaa ya siku hii moja. Kweli hapo Mungu alipita kinaitwa kipindi cha long suffering. 40 years you are dealing with those people. Kama kuna mtu mwenye uvumilivu asikudanganye mtu Mungu. Miaka 40 sio tu, sio Wayahudi. Enzi za Nuhu. Miaka 120 unawashawishi watu. Unajua waliingia watu wangapi safinani? 8. 120 years. The longer you preach, the longer they deny. What they deny. Why? Kwa sababu Mungu ana njia zake ambazo ni simple sana. Mtu mmoja leo alikuja inbox akasema, Apostle, mtumishi kabisa, mama mchungaji. Akaniambia, Apostle, by just believing we get all this. Imagine. Sasa sometime by just believing. Nikamwambia hivi, na kuamini sio nyepesi. Kwa sababu kinachomsumbua yeye hapo ni nini? Ni kuamini. To just trust ya kwamba God did the best. Si ndio eh? And I can trust what he did. Unafikiri ni kitu kidogo? Nyie mnajua wakati mnashare tunaanza kujifunza base, mlikuwa na maswali mengi sana. Sababu haiwezekani ikawa kazi ya Mungu peke yake. Lazima nishiriki hata kama huwezi kushiriki. Unajua wanadamu walivyo eh? Wanajua hichi kitu ni kigumu, hawakibebi, but they still prefer that kwa sababu wana mkono mtupu haulambwi. I have to do something. Ni nipe nikupe. Michango imekuwa mingi mpaka kwenye wokovu, nataka kuchangia. Mungu afanye mpaka hapa, tuongezee mpaka hapa. Hata Mungu akuachia 2% ya sehemu ya wokovu kuchangia, unazingua kabla jioni haijafika. Mchana kweupe unalipua bomu pu, utanyanyua mikono. Nao tulikuwa wapi jamani? Maana mchungaji, mama mchungaji kaingia akanivuruga kabisa.
Wanadamu wamepewa free will.
So akauliza, it's like yeah, kwa injili ni persuasion, ku trust on God. Makumbuka eh? God's faithfulness and God's ability. Kwa the reason we preach is to show people God is faithful. The reason we do miracles is to show him that people that God is powerful.
Na ndo maana Yesu alijua hiyo kanuni wakati wote. Wakati alipoletewa yule kiwete, yule mtu ambaye alikuwa amebebwa kwenye godoro, wakapisha matofali, wakashusha pale ndani. Unajua alichomwambia? Aliwaambia kitu ambacho kilionekana ni simple, lakini ghafla ikavuruga watu. Alisemaje? Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Okay. Watu wakamind. Kirahisi rahisi tu. Sababu hawa ni watu ambao lazima wajitakase, lazima waoshe mikono, lazima wainame, lazima wainuke, lazima walie, eh? Ndio maana kuna watu wengi hawaamini wakikosea, wasipotoa machozi yatoshe, hawezi kupata amani. Sio kama unaelewa eh? Kwa wakiona kirahisi tu hivi watapaka mpaka pilipili walie, kwa sababu lazima wafanye something. Mungu anasema, Mungu umeona? Yaani kimoyoni mwao wanataka Mungu aone ya kwamba na mimi nimepush, kuna sehemu nimechangia. Ndio maana mhubiri mmoja akasema, never tell people come and give your life to Christ. Tell them come and receive life. Wakiona wamechangia watamsumbua sana Yesu. Sasa anasema I gave you my life, I can take it back. Sema come and receive. Njoo umenyanyua mikono hivi. Nilikuwa mautini, nimekuja uzimani. Sijachangia. No, that's very important. Kwa hiyo tangu mwanzo Mungu ana persuade watu ili waamini, wapokee nini? Roho wake au sura na mfano wake. Si ndio eh? Kwa kupokea roho wa Mungu ndani yako, that's what God wanted first. Hiyo ndo roho yako ndo inakuwa rejuvenated, inakuwa regenerated, inageuzwa, inafanywa upya. Maana yake inapewa uzima wa Mungu. Tuko sawa mpaka hapo eh? Then kuna sehemu inaitwa nafsi. Ijapokuwa tumesoma wakati wa ukombozi, ijapokuwa mwili, roho yako, nafsi yako na mwili imekombolewa, lakini ukombozi huu una signify mambo yafuatayo. Siku unapoamini, roho yako ambayo ndio identity yako inavyokaa inafanywa upya immediately. Iko sawa eh? Lakini ngoja nikwambie, nafsi yako inakula taarifa. Nafsi ina mambo kama hisia, maamuzi, akili na vitu kama hivyo. Na kama wapi kwenye nini? Nafsi, soul. Okay, how do we transform nafsi? Teachings. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa na roho wa Mungu leo, which is the most powerful spirit, na akaogopa mapepo na ameokoka leo. Is that possible? Yeah. Shida yake inakuwa nini? Transformation haijaja kwenye nini? The renewal of the mind. Hiyo ni function ya teaching kwenye local churches, kwenye Bible study, ni ku renew their mind, kufahamu walichopokea wapi kwenye roho zao. Umeona stage ya pili eh? Ambayo hii ni endelevu. Hii inaisha siku inaenda kaburini. You still get training. Unajua kwa nini ukuaji wa kiroho unaendelea mpaka unaenda kaburini? Kwa sababu ukiamka asubuhi unakutana na vitu ambavyo havikubaliani na asili yako katika Kristo. Kwa lazima ufanye nini? Renewal. Unaenda kazini, unasikia mambo ambayo they don't build your realities in Christ. Iko sawa eh? Hiyo ni ya pili. Ya tatu, kuna huyu jamaa anaitwa mwili. Huyu jamaa na yenyewe ni mtiti. Redemption ya mwili ni last process. Ndio maana anasema huu ni mwili upatikanao na mauti. Sasa uzuri mmoja, ulipookoka ulipokea roho wa Mungu ndani yako. Hii ndio kitu ambacho itafanyika kwenye appearance of Christ. Wengine wanasema kwenye ufufuo au kwenye nini? Wengine wanasema unyakuo. Huko mbele tutaangalia ufufuo na unyakuo baadaye. Tuko sawa mpaka hapo eh? Kwa mpaka hapa tunaona jambo la msingi sana hapa, ya kwamba usipoelewa hiyo configuration ya mtu alivyo, unaweza ukamiss. Ukamiss nini? Uhalisia wewe ni nani? Kwa uhalisia wako uko wapi? Uko kwenye roho, nafsi au mwili? Kwenye roho. Okay, naomba niulize, kazi iliyofanyika ndani ya roho imemalizika? Deal done. Oh, kwa roho yako ikiwa imeokoka inakuwa imeisha hiyo. Sababu roho wa Mungu, Mungu hamtoi kwa kipimo. He gives and he doesn't take. Na Yesu alisemaje? Atakaa na ninyi hata milele. So that's the settled case. Iko sawa eh? Okay, lakini ukuaji wako wa kiroho ni zao la nini? Ufahamu. Lengo la ukuaji wa kiroho ni nini? Is to build your mind to receive what you have in your spirit, which is Christ's character, Christ's behavior, Christ power, Christ walk. Nimesema kwa haraka. Nirudie kuanzia wapi? Ukuaji wa kiroho. Kwani nisemaje baada ya hapo? Ni product ya ufahamu, kuimarisha ufahamu ili ufanye nini? Uchukue kwenye roho yako Christ character, Christ power or Christ walk and Christ walk. Uchukue kwenye roho yako mambo ambayo yako deposited. Sasa Mungu akitaka kukusaidia anakupa roho wake. Kupewa roho wa Mungu ni Mungu kudeposit all of himself in you. Lakini the hindrance ya mwenendo wako uko kwenye nini? Nafsi. Kwa lengo la training sio kutransform the spirit. Lengo la training, local churches, Bible study ni kutransform the mind which is in the soul. Si sawa eh? Iko sawa eh? Ambayo mind ndo gateway to the soul. Unajua hiyo eh? Ili kwa ajili ya kuaffect. Okay. Je, maneno ya injili yanaweza kuaffect response yako kwenye kila kitu? Emotionally? Yeah. Kwa unaanza kurespond kutoka kwenye roho yako. Kumbuka maombi ya Paulo kwa Filemoni. Kwenye Filemoni 1:6 anasemaje? The communication of thy faith may become effectual by acknowledging every good thing that is in you in Christ. Kwa lugha rahisi, chochote ambacho Kristo anacho. Wangapi hapa ni waamini? Wangapi hapa wanamwamini Yesu? Okay. Wangapi wanajua Yesu yuko ndani yao? Ndio maana ya kusema na roho wa Mungu ndani yangu. That's the same thing. Okay. Kwa roho yuko ndani yako eh? Ina maana tabia zote za Kristo ziko ndani yako. Okay. Wangapi wanaenenda kwa tabia za Kristo 100% sasa hivi? Didin, habari kamili. Unahitaji maombi pamoja na mimi. Msifikiri kwa sababu sijanyoosha na mimi sihusiki. Hata mimi nahitaji maombi. Maombi lengo lake ni nini? To help you walk like Christ in this world. Je, Mungu akikwambia you can walk like Christ, amefanya nini cha kwanza? Amedeposit the spirit of Christ in you. Ndio maana inaitwa nini? The fruit. Fruit maana yake nini? Effect ya kitu kilichoko ndani yako. Kwa hiyo kama nahitaji kudhihirisha nguvu za Mungu, nazitoa wapi? Niulize maswali ya msingi. Ndani ya roho yangu.